Yes, alright, bwana, mambo vipi? And of course tutakuwa kwa kinoma noma. Mimi naitwa Hesen the Max all the way kutokea Sike Media. Na hapa tuko Tabata Small Planet na pembeni yangu niko na malkia wa kibao kata Fetty Kitasa, by the way, tunamfahamu by the way, shughuli zake haziwagi za kitoto. Fetty, mambo?
Poa vipi?
Poa, uko poa?
Niko poa.
Umependeza kwanza by the way leo ulipoingia. Nani amekuvalisha?
Nimejivalisha mimi mwenyewe.
Wewe mwenyewe, kumbe designer.
Hamna uongo uongo hivyo hivyo bado tunatokea.
Okay, wewe ni dada, wewe ni mama, ni mfanyabiashara. How do you feel kuona wanawake wanaumia, wanaumizwa na wanawake wenzao?
Ah, lazima umie kwa sababu je, hela yetu wanawake tunaipata kwa kazi. Tunajitahidi tuliambiwa tujitume, tunajituma na wanawake wenzetu nao wanatudanganya kwamba wao ni masuperwoman, lakini mwisho wa siku kumbe ni wezi, wanatudhulumu. Kwa hiyo lazima tuumie kwa kweli.
Okay, niliona uliposti wale wadada ambao walikuwa wanalalamika wamedhulumiwa na nini. Ni walikutafuta au ulizikuta tu clip mtandaoni kwa post?
Walinitafuta.
Ulijisikiaje kuona wanalia?
Ah, nijisikie vibaya, lazima nijisikie vibaya.
Okay, una kitu gani cha kuambia vijumbe hawa ambao wanajiita vijumbe, alafu mwisho wa siku tunaona matokeo yake kama haya ambayo tunayaona?
Wawe na huruma na pesa za wenzao. Maisha ni magumu, hela ni ngumu, hela hamna. Mwanamke mwenzio anapojitafuta hela yake anawekeza ili kwa ajili ya malengo ya vitu vyake, kukuza biashara, wengine kulipa ada, kulipa kodi, changamoto wengine za yaani, vitu ni vingi, ndio maana mtu anajichanga, ila kwa pamoja ni ngumu. Ila mtu anapomwibia mtu kitu chake, na maana anakuwa anamtoa kwenye malengo, sio vizuri, sio vizuri. Hakuna kingine mwanamke mwenzio,
Kadri siku zinavyozidi kwenda, Fetty unazidi tu kupendeza. Nini siri ya urembo?
hamna urembo wote, korogo.
Mkorogo. Wewe kwa hiyo tuye mkorogo.
Anatumia bwana, kwa nini ogope? Bye.
Okay, how do you feel kuona watu wanakusherehekea kama vile ambapo pale mbele?
Mimi kiukweli nafurahi sana kwa sababu sisi wanawake tunapenda starehe. Kiukweli tunapenda starehe. Yaani nafurahi sana, yaani nafurahi kwa sababu gani nafurahi? Wanawake wenzangu wananifurahia. Namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hicho. Wanawake kunikubali ni kitu kikubwa sana. Namshukuru Mungu kwa kweli, alhamdulillah.
Nakumbuka mwaka jana wakati tunamaliza mwaka tulifunga vizuri sana pale Mlimani City.
Na mwaka upya inshallah tutafunga tena vizuri pale pale Mlimani City. Kwa watu wangu wasiwe na wasiwasi.
Sure.
Mwezi wa 12 Mlimani City tunakutana tena kama kawaida.
Okay, Fetty, naomba ukapumzike. Nataka kupiga story na
Nikapumzike, mimi niko ndani huko na kuenjoy na watu wangu.